Ya tarehe 21 kama 22, Rais Samia akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi alikuja kwenye viwanja vya Chake kuomba kura za wana CCM na wananchi. Alipokuja kwenye uwanja ule, Rais Samia aliahidi ahadi mbalimbali kwa Watanzania. Moja ya ahadi kubwa ambayo sisi tulifarijika, alitaja maeneo ya jimbo la Kivule nukta kwa nukta. Yaani Rais Samia alitaja nukta kwa nukta maeneo na changamoto za jimbo la Kivule. Kwa nini alitaja nukta kwa nukta? Kwa sababu yeye ndiye aliyegawa jimbo jipya la Kivule. Piga makofi mengi kwa Mama Samia. Aliwapa watu wa Kivule jimbo lenu wenyewe, na hakuishia tu kuligaia jimbo peke yake, akaleta na miundombinu mbalimbali, miundombinu ya afya, umeme, maji na kadhalika na kadhalika. Lakini Rais Samia kule alipo Ikulu Dodoma anajua changamoto kubwa ya wananchi wa Kivule na Mzinga si nyingine, ni barabara na miundombinu na vivuko na madaraja. Hizo ndio shida anazohangaika nazo Rais Samia. Lakini ziko zingine, mimi na madiwani wangu tumekubaliana, na sasa tunakwambia na wewe kwamba sisi katika vikao vyetu tulikubaliana michango ya ajabu ajabu mashuleni marufuku. Mimi na madiwani tulikubaliana ahadi zote tulizozitoa kwa wananchi kipindi cha uchaguzi na kipindi cha kampeni, kuliko miaka yote iliyokwisha tanguliwa, ahadi zetu zitakuwa ahadi za vitendo na sio maneno. Sisi tumekubaliana kama kuna diwani, kuna mwenyekiti wa mtaa, kama kuna mtu hapo chini, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, sijui anaitwa nani, sijui kiongozi wa wapi, ambaye yeye yuko pale kwa maslahi yake binafsi, hawezi kupanda jahazi ambalo Masaburi ni mbunge katika jimbo hili. Kazi ya mbunge poli moja. Mbunge yeye ni mwanasheria wa wananchi. Mbunge yeye kazi yake ni kuitafsiri ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na sio maneno. Sasa wako watu wanaamini mbunge kazi yake ni siasa. Mimi sio mwanasiasa. Mimi sio mwanasiasa, ila ni mbunge ninatokana na chama cha siasa. Naomba nieleweke vizuri. Masaburi sio mwanasiasa, bali ni mbunge wa jimbo hili la Kivule na amewahi kuwa diwani kwa miaka 10, amewahi kuwa naibu meya kwa miaka 8, lakini nafasi yake ya utumishi iko pale pale, sio mwanasiasa, bali ametumia chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi, kuomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo anapotokea mtu mwanasiasa mchwara anataka kupindisha dhamira ya Rais Samia, mimi nitakuwa mkali dhidi yake. Hapo vipi? Sasa Rais Samia, nataka muelewe vizuri, ziko ahadi alizaidi za siku 100. Kazi yetu sisi wabunge na madiwani na serikali ni kuhakikisha zile siku 100 zinatafsiriwa kwa vitendo kwenye maeneo yetu. Rais Samia alielekeza ndani ya siku 100 wakati wa mchakato wa bima za afya unaendelea. Kwanza alisema afya bure kwa kila Mtanzania kwa kuanza na makundi maalum, kundi la vijana kwa maana ya watoto, kundi la watu wenye ulemavu, lakini kundi la akina mama, lakini kundi la wazee. Rais Samia alituahidi. Na katika hiyo hiyo bima ya afya ndani yake akasema mwenzio akitangulia mbele za haki, mwili wake kuutoa kwenye hospitali bure bila gharama yoyote. Padogo hapo. Mimi kwenye jimbo langu la Kivule nimeanza kutafsiri maelekezo ya Samia Daktari Suluhu kwa vitendo. Mwili ukihifadhiwa pale hospitali ya Kivule, mimi nikipigiwa simu mwili huo unaondoka haraka iwezekanavyo kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiambiwa mwili huo uko Muhimbili, Niko lazi kwenda Muhimbili na kumwambia wa Muhimbili, Samia alisema kwamba wananchi wa jimbo la Kivule watibiwe kwa bima za afya kwa maana ya bure, lakini ukitangulia mbele za haki tunautaka mwili wa mwenzetu tukapumzishe kwa amani. Sasa wewe ukikuta mahala huko unadaiwa fedha za mochwari, wewe mtafute mbunge ama ofisi ya mbunge, alafu kazi yangu ni kwenda kutafsiri ilani ya chama kwa vitendo. Lakini Rais Samia aliahidi mikopo kwa vijana ndani ya siku 100. Mimi kazi yangu ya kwanza kwa wasiokuwepo siku ile, vijana hawa wa afisa usafirishaji bodaboda na bajaji, tulifanya mkutano mkubwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 tarehe 3. Na pale mimi ikawa mgeni njoo mwenyeji apone. Nilipofika tukafungua mfuko wetu wa madereva wa usafirishaji bodaboda ndani ya jimbo letu la Kivule, na nikawaanzishia pikipiki mbili, nikawakabidhi, ziko pale kwenye kituo cha polisi Mwanagati. Wakabidhi bodaboda zao, lakini tuliahidi kuutengeneza vizuri uchaguzi, wapatikane viongozi. Mikopo ya Rais Samia si ndoto za abunuwasi, ni mikopo ambayo ipo, wananchi wanakopeshwa. Pale kwenye halmashauri mimi nikiwa naibu meya na wenzangu kina Mheshimiwa Sada, tumekusanya bilioni 130, 10% ni bilioni 13 kwa ajili ya wajasiriamali. Maana yake ni nini? Rais Samia fedha hizo amekwisha zitenga. Anataka sisi watendaji wake, vijana wake, tukusanye makundi, tuhamasishe, tutoe elimu, wakina mama wajiunge, wazee wajiunge, vijana wajiunge, mkopo wa 10% mpate, mujinyanyue kiuchumi. Ndiyo Tanzania inayohitaji Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa unakuta kuna mahala diwani yupo, mwenyekiti wa mtaa yupo, anachukua kundi lake la mfukoni, anatengeneza, anachukua mkopo, Watanzania hawapati mikopo. Nataka niwaambie ndugu zangu, hao nimewaambia wakae mkao wa kula. Mimi nikiwa mbunge, mikopo hiyo itawafikia wahusika na si watu binafsi ambao wanapata kwa maslahi yao wenyewe. Sasa mkiambiwa jamani, kuna kikundi mkajiunge, afisa maendeleo anakuja, wewe ukifika unamuuliza umetoka kwa Samia, akisema ndio, jiandikishe, fuata taratibu. Namna gani mkopo utakufikia? Masaburi yupo kupambana mkopo uweze kufikia. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan aliahidi miundombinu. Miundombinu iko ya aina nyingi nyingi: barabara, maji, umeme, zahanati, hospitali. Hapa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Rais Samia wakati analigawa jimbo la Kivule hakuligawa kwa bahati mbaya. Ameligawa kata ya Mzinga, kata ya Kivule, kata ya Majohe, kata ya Msongola, kata ya Kipunguni, kasoro Kitunda. Kata tano kati ya sita amejenga vituo vya afya vya kisasa kwa ajili ya watu kuhudumiwa. Ukienda Majohe viko viwili, Viwege na Majohe yenyewe, Msongola kimoja. Ukienda Kivule nyumbani kwangu napotoka mimi, imejengwa hospitali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 7 yenye hadhi ya kiwilaya, iko pale Kivule. Lakini leo kwenye kata yetu hii ya Mzinga, Rais Samia, dadangu Sara, umeingia na bahati. Rais Samia tayari amejenga kituo cha afya chenye kata ya Mzinga cha ghorofa. Piga makofi mengi kwa Samia. Kituo cha afya cha ghorofa thamani yake ni bilioni 4.9. Yaani tungejenga kwa milioni 500 500 kwa mujibu wa fedha za serikali za kujenga kituo cha afya cha milioni 500 na vifaa ndani, vingejengwa zaidi ya vinane. Hapa nyinyi mmejengewa zaidi ya vinane ndani ya ghorofa moja. Daktari, vifaa, ultrasound, nini vyote viko pale. Sasa Sara, wewe kahakikishe wananchi wako wakienda pale, kwanza hawakai kwenye foleni muda mrefu, pili hawaambiwi hapa madawa hakuna, kanunueni kule nje, tatu hawatakiwi, hawaombi fedha za ajabu ajabu kwa ajili ya kina mama kujifungulia.
Ukifanya hayo utalipwa na Mwenyezi Mungu, lakini utalipwa na wananchi hawa tena 2030 watakugea uongozi katika kata ya Mzinga. Haiwezekani mtu anaenda hospitali ambayo Samia ameijenga kwa gharama kubwa, kaweka vifaa. Sisi kazi yetu sawa na wewe na madiwani wenzetu ni kusimamia ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Usiweke urafiki na madaktari ambao watakwenda kusababisha kuumiza ama kufifisha juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajua madaktari wazuri wengi wanafanya kazi vizuri, lakini waliokuwa wanataka kukwamisha jitihada za Rais Samia, sisi hatuwezi kukubaliana nao. Tumemwona dada yangu pale, mimi nimeshuka tangu kule, kavaa kilemba chake cha Chadema. Sogea karibu mamangu, huyo hapa mama yangu. Lakini tangu aliponiona mimi mama ameniimbia nyimbo nyingi, amemwimbia Rais Samia nyimbo nyingi, kwa sababu ameona ukombozi wa daraja lao kwenye kata ya Mzinga. Anakuambia sisi tunachagua nini? Maendeleo. Waheshimiwa madiwani, msipochapa kazi hakuna Simile, watawaondoeni.